Karibu mpenzi mtazamaji wa TBC1, ni wakati sasa wa kuangazia dondoo za magazetini. Habari kubwa katika gazeti la Majira ni Kikwete awatesa wasaka urais CCM, asema nizamu ya anayekubalika kuepuka hasira za wananchi, vinginevyo atabiri yaliyoikumba Canada kukikuta chama hicho. Makada sita waliofutiwa adhabu wapasua kichwa chama chao. Wanajeshi JWTZ wazusha taharuki, ni habari iliyoandikwa kutoka kwa mkoani Songea, mkoani Ruvuma. Chadema yawapa wosia vijana uchaguzi mkuu mwaka 2015. Linaandika Majira. Habari nyingine yasema haki itumike kuwapata wagombea CCM, asema Mashimba. Ni gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Mtanzania lenyewe linaandika pia kuhusiana na mchuano wa urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. JK ataja sifa ya ziada ya rais ajaye, asema mgombea bora ni anayekubalika nje ya chama hicho, aonya makada milioni 6 hawafui dafu kwa wapiga kura milioni 27. Lowassa kujibu maswali magumu, linaandika Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe lenyewe linaandika pia kuhusiana na Chama cha Mapinduzi. CCM chagueni mtu anayeuzika na kukubalika, asema Jakaya Kikwete, awaambia mkicheza imekula kwenu. Hatma ya gurumo kesho, linaandika Nipashe. Nitajitoa mhanga uchaguzi mkuu, asema Marando, gazeti la Nipashe. Habari Leo lenyewe linaandika shilingi bilioni 800 za yeyuka bandarini. CAG yabaini mizigo iliyo transit imeingia sokoni kinyemela. Misamaha ya kodi yatumiwa na wezi kwa sekta binafsi. Waingiza magari binafsi wakidai ni asasi zilizosamehewa. Kura ya maoni sasa hatihati. NEC ya CCM yaishauri serikali kukaa na tume kutafakari upya. Tukigeukia habari za michezo na burudani, Habari Leo linaandika TFF ya mkataa kocha, makocha Simba Azam kizungumkuti. Nipashe lenyewe katika kurasa za michezo na burudani linaandika uchaguzi Yanga Majaliwa. Mtanzania linaandika Coutinho aingia rada za Stand United, Kagera yamnyakua kocha Prisons. Na Majira katika upande wa michezo na burudani linaandika TFF yadai kutoridhishwa na matokeo ya Stars COSAFA na hatuna presha na kocha yasema Simba.